Siku ya leo tutajifunza kuhusu vitendo katika wakati uliopita. Vitendo vingi vikiwa katika wakati uliopita inabidi uviwekee ed mwishoni kama unavyoona hapa kwenye maneno mekundu. Kwa hiyo mfano, play ni kucheza, ila kwenye wakati uliopita tutasema I played, nilicheza au mimi nilicheza, kwa sababu I maana yake ni mimi. Sasa kuna baadhi ya vitendo kwenye Kiingereza vinabadilika completely vikiwa katika wakati uliopita, vinakuwa tofauti na hicho kitendo kikiwa katika wakati uliopo. Kwa hiyo naomba tusikilizane vizuri hapa. Mfano, neno go ni nenda, ila ukitaka kusema kwamba nilienda unasema I went. Neno tofauti, unaona maneno yamebadilika. Okay? Na mifano mingi ipo kwenye jedwali ambalo tutakuja kuliona. Sasa utawezaje kusema mimi nilifanya kitu fulani kwenye wakati uliopita? Kwa maneno ambayo yanaongezea ed itakuwa ni swala tu la kuongeza ed mwishoni. Kwa maneno ambayo yanabadilika kwenye wakati uliopita ni swala la kuyakalili tu kwamba neno hili kwenye wakati uliopita linabidi liwe hivi. Ukishindwa kukalili wakati uliopita utakusumbua. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno itabidi tu ukalili, kwa hiyo hamna namna ambayo, hamna sheria ya kufuata kuyabadilisha katika wakati uliopita. Kwa hiyo tuangalie mifano inayofuata. I did work, mimi nilifanya kazi. Did ni nilifanya, do fanya, did nilifanya. I studied, nilisoma au mimi nilisoma. I looked, niliangalia. I went, nilienda. I talked, niliongea. I slept, nililala. I dressed, nilivaa. I wrote, niliandika. Sasa kwenye vitendo katika Kiingereza kuna vitendo aina mbili vya wakati uliopita. Kuna regular verbs ambavyo ni vitendo ambavyo vinaongezewa ed na irregular verbs ambavyo vyenyewe vinabadilika. Tutaanza na hizi regular verbs, mifano yake. Kama unavyoona haya maneno mekundu ni ndio ed ambazo zimeongezwa kwenye haya maneno. I studied at Ibungo School, nilisoma shule ya Ibungo. I finished school in 2005, nilimaliza shule 2005. I moved to Dar es Salaam in 2006, nilihamia Dar es Salaam 2006. My mom died when I was young, mama yangu alifariki nilivyokuwa mdogo. I started working at Coca-Cola in 2020, nilianza kufanya kazi Coca-Cola 2020. I cooked rice every day, nilipika wali kila siku. Kwa hiyo ukiweza kukalili hizi sentensi utaweza kuelezea historia yako kwa ufupi. Sentensi zingine zinazofuata ni za irregular verbs ama vitendo visivyo vya kawaida. Inamaanisha ni vitendo ambavyo vikibadilika kwenye wakati uliopita vinakuwa tofauti. Mfano, I came home early, nilikuja nyumbani mapema. Come ni njoo, wakati uliopita ni came, nilikuja. I ate rice then I went to sleep, nilikula wali kisha nikaenda kulala. Kwa hiyo I ate nilikula, eat kula, I ate nilikula. I woke up at 8 in the morning, niliamka saa 2 asubuhi. Wake up, amka. Woke up, niliamka. I woke up, niliamka. I took a toothbrush and I brushed my teeth. I took, nilichukua. Take, chukua. I took, nilichukua. Kwa hiyo nilichukua mswaki nikapiga mswaki meno yangu. I wrote my homework, niliandika homework yangu. Write, andika. Wakati uliopita ni wrote kama unavyoona. I drank water, nilikunywa maji. Drink, wakati uliopo, kunywa. I drank, nilikunywa. I left home and I drove to work. Niliondoka nyumbani na nikaendesha kwenda kazini. Left, leave, ondoka. Left, I left, niliondoka. Drive, endesha. I drove, kama mnavyoiona hapa. Maana yake niliendesha. Unaona ni haya maneno yanabadilika kabisa kuingia kwenye wakati uliopita. Kwa hivyo kwa siku ya leo tutaishia hapa, tutaendelea na vitendo katika wakati timilifu.